Jiulize ulikuwa unamfanyia nini Mungu na sasa unamfanyia nini? Hilo ni jambo la msingi sana ili kutambua kwamba ukoje. Hebu jiulize miaka 10, 5, mingapi ya mwanzoni uliokuwa nayo, ulikuwa unatumika vipi? Ulikuwa unajiona ni mtu unayetegemewa? Ulikuwa unajiona kabisa kwamba nikikosekana leo kazi ya Mungu haitaenda, bila shaka watu watakwama leo. Lakini sasa umefika mahali unaona ni kawaida tu, mambo yanakwenda, na hii inakuonyesha wazi kabisa kwamba umeshajiuzulu kwenye kazi ya Bwana, na kwa vile umejiuzulu kwenye kazi ya Bwana, umejiuzulu pia kwenye baraka zinazofuatana na kazi hiyo. Hamna mtu anayejiuzulu aendelee kupewa mshahara. Hakuna mtu anayejiuzulu aendelee kupewa pesa wakati amejiuzulu. Mwingine anachukua nafasi yake. Ufunuo 3:11 anasema naja upesi, kama nilivyosema hapo awali, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Kwa hiyo mtu anaweza akaitoa taji yako na ukajikuta katika maisha yako sasa unapambana mwenyewe kwa nguvu zako. Unajiona tu ni mtu umeokoka siku nyingi, unajiona ni mtu wa miaka mingi, lakini unayoyafanya na yanayotokea kwenye maisha yako hayaakisi huo muda mrefu ambao unausema. Inaonyesha wazi kuna shida mahali fulani. Mungu hataki kuzoeleka, na ndio maana hata Israeli walipomzoea Mungu, Mungu akasema mimi naweza nikawakata nikapanda watu wengine. Mungu hashindwi kubadilisha, na ndio na mataifa tukapewa fursa hii. Kwa hiyo inawezekana hata wewe ukizembea hutamkwamisha Mungu. Mungu atainua mtu mwingine. Na watu wa Mungu wanaelewa. Hata Mordekai akamwambia Esther, usifikiri wewe utapona kwa sababu uko ikulu kwenye tatizo hili la janga hili ambalo linatokea la watu wote Wayahudi kuuawa. Kwa sababu na pia nataka nikuambie, usifikiri tunakutegemea sana, kwa sababu usipofanya wewe, Mungu atamuinua mwingine na wewe utaangamia na familia yako yote na uzao wako. Nataka utambue na wewe katika maisha yako kwamba inawezekana kabisa mambo ambayo umeacha kufanya, Mungu akainua mtu mwingine na wewe ukaangamia na ukawa hufanikiwi tena katika maisha yako.